Kana wanafunzi zaidi ya 1,500 kwenda 2,000. Na sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wananchi wa hapa, mbunge wa hapa yuko, tunataka hii college isaidie vijana wa Lungalunga. Hii college ndio itatupatia mafundi, ndio itatupatia electrical engineers, ndio watatupatia electricians, ndio watatupatia masons na carpenters na wale wengine wote ambao tunawahitaji katika mambo ya kujenga taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nawauliza wazazi wa hapa, nimeambiwa ya kwamba mbunge ameniambia hapa kidogo inahitaji scholarship. Si namna hiyo? Wewe mwalimu mkuu, hii scholarship ni pesa ngapi? Mwanafunzi mmoja ni shilingi ngapi? Kwa ile kosi ya miezi 3? Na hii short courses 22,000. Bas, sikizeni bana. Hizo course ya 6 months ni pesa ngapi? 20. Naambiwa course ya kijana ni 20,000 na 22,000. Kwa hivyo mimi nataka ni hiyo 22,000. Mimi nataka ni kusponsor vijana wa hapa. Vijana muko? Wewe Mheshimiwa Chief Oromodo. Mnamjua huyu jamaa? Huyu Chief Oromodo? Mheshimiwa Chief Oromodo, nitakupatia shilingi milioni 5 kusponsor wanafunzi. Sijui kama tunaelewana. Wale wanafunzi wote wa hiyo course ndogo ya miezi 6. Milioni 5 itasponsor wanafunzi ngapi wewe? Fanya hesabu. 5 million divided by 22,000. Around 250. Bas, wanafunzi 250 watakuja hapa kusoma na mimi nitawalipia. Kwa hivyo wewe mwalimu mkuu enda tafuta hao wanafunzi. Na nyinyi muende mtafute, na huyu mheshimiwa ndugu yangu aenda atafuta hao wanafunzi. Na uongeze pesa ya CDF tujaze hapa wanafunzi. Sisi tunahitaji mafundi bwana. Tunahitaji wale ambao watatusaidia kufanya mambo ya affordable housing, maneno ya kusukuma gurudumu ya Kenya. Mimi sitaki wakati tunatafuta mafundi tunaenda kule sijui Mombasa ama tunaenda Nairobi. Mafundi wako hapa, vijana wenu wa hapa Lungalunga. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee namna hiyo. Leo vile vile nimefika hii Lungalunga kwa sababu juzi nilikuwa hapa Pwani na nimesema ya kwamba shida kubwa ya watu wa Pwani ilikuwa ni mambo ya ukosefu wa title deed na watu kuwa maskwota katika mashamba yao. Si ni kweli? Sasa watu wa Lungalunga hapa nataka mnisikie vizuri ya kwamba ardhi yenu ambaye kidogo ilikuwa na matatizo, sasa nitatafuta na nitatuma surveyors wengine wakuje wapime shamba ya kila mtu, tuwapatie title deeds. Tumeweka pesa ya serikali ya kutosha. Niliweka bilioni 5, nimeongeza bilioni 5 ingine, tuhakikishe ya kwamba mambo na matatizo ya uskwota katika pwani hii tumalizane nayo. Watu wa Gumbato pale ambao walikuwa na matatizo watu zaidi ya 10,000, sasa tumenunua shamba hiyo na tunawapatia title deed zao ndani ya siku 90. Hii Kwale na Pwani tubadilishe, watu wawache kuishi umaskini na uskwota, tuwapange na haki yao ya ardhi. Nyie mnanielewa watu wa Lungalunga? Lungalunga mnanielewa? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Stima bado haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Huyu gavana wenu Achani ameniambia watu wengi bado wanaishi kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu nimefika hapa. Tumewapatia pesa ya serikali bilioni 1.8 tuunganishe wananchi 15,000 wapya manyumba iunganishwe kati ya sasa na Disemba mwaka huu. Tuhakikisha kwamba tunasambaza stima, stima ipatikane makwenu, ndio tuhakikisha kwamba tunaondoa giza, tunaleta mwangaza, hii Kwale na Pwani isonge mbele. Mnasema tuendelee na hiyo kazi?
Na watoto wenu pia wasome. Nimeweka pesa nyingi katika mambo ya masomo ya watoto wetu, na nimesema sitaki mtoto wa Kenya hata mmoja abaki nyuma. Kila mtoto aende shuleni, kwa sababu tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers mwaka huu na mwaka uliopita, kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anaenda shule na anakosa mwalimu. Tumepanga haya mambo yote, na sitaki watoto wa Kenya wasome, wa Kwale wabaki nyuma ama Walungalunga wabaki nyuma. Kila mzazi, mnanielewa jameni? Nasikizeni vile vile, nimekubaliana na Fatuma Achani, gavana wenu, ya kwamba mambo ya hospitali hatutaki tena mtu auze shamba yake ama auze mbuzi yake ama ng'ombe yake ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Hospitali, mnanielewa? Hospitali, gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya kupitia mpango wa SHA. Wewe mwananchi, kisha ndani ya SHA, alafu ndio tutakusaidia kupanga vile kutakuwa na matibabu, vile kutakuwa na madawa, vile kutakuwa na wauguzi, vile kutakuwa na vifaa ya kuwatibu, na tuhakikisha kwamba mwananchi tena hauzi mali yake ndio alipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ni kazi na biashara na jukumu ya serikali ya Kenya. Mnanielewa? Shida iko moja. Nyinyi hamjajiandikisha kwa SHA. Mumejiandikisha? Mumejiandikisha? Kweli? Hebu nione wale wamejiandikisha. Nyinyi watu nyinyi. Naona kama nyinyi mnaniadaa bana. Mimi naona nyinyi mnacheza chere nyinyi. Kweli baadhi niko nazo watu 380,000 hapa Kwale wamejiandikisha kwa SHA. Lakini hiyo ni only 42%. Kuna watu wengi bado hawajajiandikisha. Sijui wanangoja nani? Sijui wanangoja nini? Vitambulisho ndio inawasumbua? Vitambulisho ndio inawasumbua? Basi nitapanga mambo ya vitambulisho. Niko na PS wangu wa mambo ya ofisi ya rais hapa. Wewe Bwana Omolo, panga hii watu, kila mtu apate kitambulisho. Na nilisema, sikizeni, nilisema ile maswali ya zamani ilikuwa inaulizwa mingi. Oh, sijui baba yako ni nani? Oh, sijui umetoka wapi? Wapi nyanya yako? Sijui mzee wako alikuwa nani? Hiyo maswali wawachane naye, kila mwananchi apatiwe kitambulisho. Nyinyi watu tunaelewana? Unajua sasa hii dunia sijui iko shida gani? Kwa sababu kumekuwa na ubaguzi mkubwa. Watu wengine wanapatiwa vitambulisho bila maswali, wengine wanaulizwa maswali mengi. Sasa wewe bana, nataka munisikize kwa makini. Tumetoa amri ya kwamba kila mwananchi, na mimi nataka chiefs wetu, kila chief hakikisha kwamba watu wako katika kata yako, kila mwananchi ameshughulikiwa apate kitambulisho, ndio tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaweza kupata huduma ya serikali. Mtu aende pale afanye title deed yake, mtu aende pale ajisajili kwa SHA, mtu aende pale ajisajili, aende kwa mipango mingi ya serikali. Kwa hivyo watu wa Lungalunga, mimi nimefurahi kufika hapa. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Nimesema maji itoke pale kwa damu ifike hapa na wananchi wa hapa wapate. PS Bwana Omolo, hii shule naambiwa iko tambarare, hakuna fence, hakuna ua, watu wanahangaika hapa, ng'ombe inapita katikati hapa, mbuzi na kondoo, si ndio? Sasa hii shamba yenu ya shule tutawawekea ua hapa, ndio ikue mali chonjo, si ndio? Mnasema tuendelee namna hiyo? Sikizeni nyinyi watu wa Lungalunga, mara nyingi, siku nyingi, hii pwani, hii Kwale ilisahaulika kwa mambo ya maendeleo. Mimi nimekuja hapa mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Tulianzisha hii college na nyinyi. Si mliniona hapa kwa hii college nikiwa naibu wa rais? Leo nimefika hapa na pesa ingine milioni 20, milioni 260 ya kujenga college hii yenu.
Mabweni ya watoto. Mimi najua kuna barabara inatoka Lungalunga inafika hapa, na hiyo barabara iko mbaya sana. Ndio nimepata habari leo hapa, si ndio? Huyu Chiforomodo ameniambia hiyo barabara inakaa kama ile ya kwenda mbinguni, nasikia iko ngumu sana. Eh? Nyinyi mmesikia ati barabara ya kwenda mbinguni iko ngumu, kufika huko iko shida kubwa. Mimi naona imekaa kama hii yenu hapa, si ndio? So hii barabara mimi wacha niende nishughulikie, nione vile tunaweza kufanya hiyo barabara ipitike, na baadaye tuweze kuona vile tunaweza kuwawekea hata na lami. Tunaelewana? Lungalunga hoye! Lungalunga hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile tuko na mambo mengi nimepanga na tunaendelea. Hapa Lungalunga tunakuja kujenga affordable housing. Hapa Lungalunga tunawajengea masoko. Hii Kwale tunajenga soko mpya 6. Hii Kwale tunajenga hostels kama hii ya watoto 3,600 Kwale County. Kwa sababu nimesema kwa vyovyote sitaki sehemu hata moja ya Kenya ibaki nyuma tena. Ile siasa ya zamani ya ubaguzi na ukabila na chuki tumalizane nayo, ndio Kenya iweze kutembea kama ndugu moja, kwa sababu umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione pamoja, nione, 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 nione. Si namna hiyo? Ama mnasemaje? Mambo yenu ya ardhi, mimi nawahakikishia, nimetoa pesa ya serikali na tutanunua yale mashamba imekuwa ikiwasumbua. Ile matatizo ya absentee landlords. Watu wako na title deed, lakini wananchi wanaishi katika mashamba yao na mwingine ako na title deed. Wale wako na title deed tumekubaliana na wao, tunawalipa pesa kidogo, wanatupatia title deed, tunakatakata hiyo mashamba, tunawapatia title deed, muishi kama wananchi wa taifa lingine la Kenya. Lungalunga hoye! Na msikuwe na wasiwasi ya kwamba kutatokea hivi ama vile. Wale wengine ambao wanajaribu kushindana na sisi hawana mpango yoyote, hawajulikani hata na huku. Mumewaona wale majamaa huku kwenu? Kuna shule wamejenga hapa? Kuna chochote wamefanya hapa? Na makosa si yao, ni mpango hawana, na hata sera hawana, na ajenda hawana, na hata maono hawana, hata akili ni kidogo. Sio kama tunaelewana bana. So mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Lungalunga hapa mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasema Lunga tutam tutam tutam. Huyu mama Achani anatosha ama atoshi bana? Mama Achani tolwa si tolwa? Na huyu Chiforomodo aje? Huyu chifu wako aje? Aendelee asiendelee? Tuendelee pamoja, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tubadilishe maisha yenu. Mimi nimefurahi kufika hapo, na mimi nataka niseme ndugu zangu watu wa Kwale, tutatembea pamoja, na mimi nataka niwahakikishie kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, Kwale haitawachwa nyuma tena. Tutatembea pamoja. Tumeelewana Kwale? Bas, wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Salim Mvurya atusalimie dakika moja, aite Mama Achani, aite Chiforomodo, alafu tuone vile tunaweza kusonga na kusonga. Wapi ndugu yangu Salim?